Halo mheshimiwa.
Ah, ni aje bwana?
Mzuri sana bwana.
Habari bwana.
Niko salama.
Eh.
Hey.
Sisi tunang'ang'ana bwana na hii kibarua bwana.
Ai, wewe ung'ang'ani, mtu mwenye anavaa suti anang'ang'ana.
No, unajua wacha nikwambie. Wacha nikwambie kitu moja. Kama unapenda kazi yako, Ng'ara hata kwa kazi. Unachapa luku, unaona kama mimi nimevaa, unajua hii ndio ofisi yangu bwana. Sasa nimevaa kasuti kanini kakoti, katai. Longi, hii longi wewe unaipata wapi? Hii longi ya kimataifa bwana.
Hawezi pata. Hii hata unatishia mwenye amekupea kazi bwana.
Ala. Hii unaendanga ukiomba kazi mtu anakuambia basi. Brother, chapa kazi.
Na unafanya kazi peke yako na rafiki yako Wilberforce alienda wapi bwana?
Bana, wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja bwana. Wanaume kumbe bwana ni wanaume tu bwana. Wanaume, wanaume ni wanaume. Wilberforce jana tumekuwa na yeye tunakunywa chai pale juu, pale kwa hoteli. Tukakunywa chai, tukakunywa, tukakunywa, tukapiga story. Ngoja alikuwa ananiambia anasikia maumivu.
Maumivu.
Hata akitembea mguu, unaona analipa. Anatembea unasikia
Eh.
Eh? Bana, kumaliza akaniambia bwana, wacha mimi niende kwa nyumba, niende nipumzike. Nikasema sawa, wewe enda upumzike, wacha mimi pia niende kwangu. Bwana asubuhi. Asubuhi. Nimeambia jamaa amepatikana nini Kitale huko Kitale huko kabisa huko ndani. Kumbe ameenda kwa nyumba ya yenye alipangi rent. Ameenda kwa nyumba ya mrembo mwingine bwana na alipangi rent. So mimi nikaanza kujiuliza, aka jamaa kalikuwa anasema mguu inakauma.
Oh. Ama jamani nimesikia wakitangaza kwa redio ya amepatikana kwa nyumba ya mwanajeshi.
Anaweza wamekachapa bwana, wamekaweka wamekafungia kwa nini? Wamekafunga kwa hii mgomba ya ndizi bwana. Wamekatandika.